Mtazamaji wangu, karibu sana kwenye channel yako, channel ambayo unaipenda, channel ya Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Karibu uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Leo nitakuwa nazungumzia jinsi ya kutumia P2. Nimekuwa nikipata maswali mengi ambayo yameniuliza kwamba P2 inatumika muda gani baada ya kufanya tendo la ndoa. Hilo ndo ambalo limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Mtazamaji wangu, ni kwamba kama nilivyosema mara ya mwisho kwamba nitakuwa nikiongelea uzazi wa mpango kwa muda fulani ili kuweka swala hili sawa kwa watu ambao hawalifahamu. Sasa leo tutakuwa tukiongelea jinsi ya kuzuia ujauzito kama njia ya uzazi wa mpango kwa mwanamke aliyetembea na mwanaume na kuwa na wasiwasi kwamba huenda atakuwa amebeba mimba baada ya tendo hilo. Sasa nikuombe kama hujawahi kusubscribe uweze kufanya hivyo ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu hasa pale ambapo tunapokuwa tumeziweka kwenye channel hii ya Dr. Tobias. Sasa mwanamke huyu ni yupi? Hapa nazungumzia mwanamke yule ambaye hakutumia kinga wakati wa tendo la ndoa, ambaye wakati mwingine huenda amebakwa au kulazimishwa kingono, ambaye kondomu imepasuka wakati wa tendo la ndoa, ambaye ametumia vibaya njia yake ya uzazi wa mpango kama sindano au vidonge, na kama mwanaume huenda alishindwa kuchomoa wakati wa kutoa mbegu. Sasa mtazamaji wangu, ni jinsi gani unavyoweza kutumia dawa hizi mbadala za kuzuia mimba? Sasa jinsi ya kutumia dawa hizi baada ya matukio hayo ambayo nimeyazungumzia hapo juu ni kwamba dawa hizo zinatakiwa zitumike ndani ya siku 3 baada ya makosa hayo ambayo nimeyataja baada ya kuwa yamefanyika. Na dawa hii ni kwamba hufanya kazi ya kuchelewesha yai kushuka kwenye mfuko wa uzazi ili mbegu za kiume zikutwe zimeshakufa. Ndio malengo hasa. Sasa dawa hizo ni zipi? Ni kwamba dawa nzuri kuliko zote inaitwa P2. Inapatikana maduka yote ya dawa, na itakuwa ni vizuri sana endapo utameza kidonge kimoja kisha ukameza kingine baada ya masaa 12. Mtazamaji wangu, hapo utakuwa upo salama. Sasa yapo madhara ambayo ni madogo madogo ambayo unaweza kuyapata hasa baada ya kuwa umetumia vidonge hivyo, ikiwa ni pamoja na kichefuchefu, tumbo kuuma, kuchoka sana, kichwa kuuma, kizunguzungu, kutapika, bila kusahau kwamba wakati mwingine unaweza kujihisi hata maumivu kwenye matiti yako. Mtazamaji wangu, naamini ya kwamba leo nimekujibu maswala ambayo umekuwa ukiniuliza mara kwa mara. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu.